Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Ni furaha yangu tena tumekutana siku ya leo katika kipindi cha Sauti za Sifa, kipindi ambacho kinatayarishwa katika studio za Hope Media Mara Conference na kukufikia wewe mpenzi mtazamaji kupitia Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zaki Maduhu, nikualike uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Naamini ya kwamba hautajuta. Wiki iliyopita naamini ya kwamba ulibarikiwa na kipindi cha Sauti za Sifa, kipindi ambacho nilikuletea waimbaji kutoka kule Nyamongo, Tarime, mkoani Mara, kwaya ya Furaha kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamikoma. Naamini ya kwamba ulibarikiwa na aina ile ya uimbaji ambayo ama kwa hakika ilikusogeza karibu na Kristo. Leo ni siku nyingine tena, nimekuandalia nyimbo kutoka kwa waimbaji tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Naamini ya kwamba utafurahi na utabarikiwa, nikimaanisha ya kwamba utapata ladha tofauti kutoka kwa waimbaji kama vile Nyegezi Adventisti kutoka Mwanza, Mashahidi kutoka Morogoro, Cedars Family kutoka Tarime. Nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, usitoke kando ya TV yako. Baraka mkubwa sana unakujia kupitia Sauti za Sifa. Kwaya mbalimbali leo zitakuwepo katika kipindi hiki. Sasa nikuombe tu usisite kutuandikia maoni yako kupitia namba 0677 038 120, alafu nitasoma maoni yako katika kipindi kijacho. Jina langu ni Zaki Maduhu, kama nilivyosema, tupate ombi, na nikirejea hapa nitakwambia Nyegezi wanakuja na wimbo gani, na wimbo huu umetayarishwa katika studio za Hope Media Mara Conference. Tupate ombi. Baba, katika jina la Yesu ninakualika katika kipindi hiki cha Sauti za Sifa. Nibariki mimi, bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya Hope Channel Tanzania. Naamini ya kwamba mkono wako hautapungua kwetu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, kama nilivyokuambia ya kwamba leo niko na Nyegezi kutoka kule Mwanza, Nyegezi Kwaya, lakini pia niko na Cedars Family kutoka Tarime, na niko na Mashahidi kutoka Morogoro mjini. Hawa watatubariki siku ya leo. Sasa Nyegezi wanakuja na wimbo unaosema Unastahili Sifa, wimbo ambao umetayarishwa katika studio za Hope Media Mara Conference. Wana baadhi ya video nzuri sana ambazo zimetayarishwa hapa hapa. Unastahili Sifa ni moja kati ya wimbo huo. Hebu tutazame, alafu tukirudi tutaizungumzia hii video kidogo. Karibu na barikiwa.
Unastahili sifa kweli Baba, wewe ni Mungu mwenyezi, wanadamu wajue wewe ni mweza wa yote. Tunapolemewa na makosa yetu, wewe watusamehe. Hakuna kama wewe uoshaye dhambi zetu. Heri wanaokuchagua, watakuwa na amani. Asante Bwana kwa wema wako,
Unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia yako
matendo uliyotenda
kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Asante Bwana,
Asante Bwana kwa wako,
wema unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia yako
matendo uliyotenda
kwa watoto wetu, Familia zetu twashangilia, umetupendelea. Unastahili sifa kweli kweli, Baba Muumba mbingu na nchi, wema na fadhili zako ziko na sisi siku zote. Tunakutukuza na kukuabudu, wewe ni Mungu mwenyezi. Sifa na utukufu vikurudie milele. Hakuna kama wewe, uhimidiwe milele. Asante Bwana kwa wema wako,
unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia
matendo yako uliyotenda
kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Asante Bwana,
Asante Bwana kwa
wema wako unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia
matendo yako uliyotenda
kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Asante Bwana,
Asante Bwana kwa
wema wako unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia
matendo yako uliyotenda
kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Asante Bwana,
Asante Bwana kwa
wema wako unatulinda,
unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana,
tutasimulia
matendo yako uliyotenda
kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Naam, unastahili sifa. Video nzuri sana ambayo imetayarishwa hapa hapa katika studio za HopeMedia Mara Conference na mtayarishaji Bwana Marco Zaki ambaye ameshiriki kama mwongozaji mkuu katika video hii, na video hii imefanyika pale pale katika mazingira ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi. Mtazamaji, hata wewe nadhani umebarikiwa na video hii, picha nzuri, picha angavu, lakini pia waimbaji wanaimba kwa hisia, yani wakiwa wameuvaa wimbo unawaona kabisa wamefanya vizuri. Unastahili sifa. Kwa nini wanasema unastahili sifa? Mungu pekee ndio anayestahili kupewa sifa kwa sababu ya mambo makuu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Sasa waimbaji hawa wanatuambia ya kwamba ni Mungu pekee anayestahili kupewa sifa. Waimbaji hawa pia Wameimba wimbo ambao unakwenda kwa jina la Mungu Wewe ni Bwana. Wimbo huu pia umetayarishwa hapa hapa katika studio za Hope Media Mara Conference. Wameambatana na mtunzi wa Zaburi ya kwamba mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wanasema mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa sifa hizi hakuna kitu chochote, hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kikapata cheo cha Mungu ama Bwana wa mabwana. Ni Mungu wa mbinguni pekee anayestahili kupewa heshima hiyo. Barikiwa na wimbo huu kutoka kwa waimbaji wa Nyegezi Adventisti.
Jina lako ndiwe Bwana, wastahili sifa milele. Ndiyo maana tumekuja kukuimbia wewe Bwana. Mataifa yatambue utukufu wako Bwana, na wote wakuabudu, maana wewe ndiwe Bwana. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Matendo yako makuu yashangaza fahamu zetu, wingi wa fadhili zako washuhudia wema wako. Duniani hadi na mbinguni unatawala kote kote, ndiyo maana tunaziimba sifa zako ewe Bwana. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho.
Baada ya kutoka kuwasikiliza Nyegezi Adventisti na wimbo wao unaosema Mungu wewe ni Bwana. Tunaingia Tarime. Katika mji wa Tarime pale mkoani Mara tunakutana na waimbaji wa Cedars Family. Waimbaji hawa wanapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa, na wamejipanga vizuri, wanajitahidi kumsifu Mungu, na wao wana wimbo wao unaosema safari, safari ya maisha. Maisha ni safari, na bila mkono wa Bwana nakwambia huwezi kutoboa katika maisha haya. Changamoto ni nyingi na misukosuko ni mingi. Sasa waimbaji hawa wanatupatia somo kupitia wimbo wao unaosema safari ya maisha. Japokuwa ni ngumu, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu tutasonga mbele. Pata wimbo huu, alafu tukirejea watakuja na wimbo unaosema nitakuimbia. Karibu.
Safari yako katika maisha yaweza kuwa ngumu na usielewe. Wakati mwingine mambo yanakwenda tofauti na vile ulitarajia. Safari yako katika maisha yaweza kuwa ngumu na usielewe. Wakati mwingine mambo yanakwenda tofauti na vile ulitarajia. Maana ya maisha kwako haina maana, pengine wana maana yake ni mahangaiko, majonzi, maumivu moyoni, hauna furaha. Siku yako ya leo mbaya, bora ya jana. Magonjwa ya kuandama, umasikini, shida na taabu. Unafikiria kujinyonga utoweke duniani, maana shida zako waona ni mlima mrefu mbele yako. Kukataliwa hata na wale uliowaamini. Magonjwa ya kuandama, umasikini, shida na taabu. Unafikiria kujinyonga utoweke duniani, maana shida zako ona ni mlima mrefu mbele yako. Kukataliwa hata na wale uliowaamini, lakini neno la Mungu linasema, shikilia, maana duniani ni mahali pa
Zaburi 138 fungu la kwanza, mtunga Zaburi anasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya mbingu nitakuimbia zaburi. Lakini pia fungu la tano anasema, naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Waimbaji wa Cedars Family kutoka pale Tarime wanaungana na mtunga Zaburi kwa kuimba wimbo unaosema Nitakuimbia. Hebu twende tubarikiwe sote na wimbo huu Nitakuimbia kutoka kwao Cedars Family.
Ni mbali sana uliponitoa e Bwana, nikifikiria moyo wangu unachoka. Nitoe nini kama zawadi ya shukrani zaidi ya kukutumikia wewe?
Umeniepusha mengi sana Bwana wangu, ambayo yangetoa uhai wangu, lakini wewe ulisimama nami Bwana, ukanishindia vita yangu.
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe wakujue wewe Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe wakujue wewe Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Kwa jinsi hiyo najitoa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Toa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Hey Bwana, Bwana wangu,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Bwana wangu, eleza mavumbini juu tena nitaimba. Hey Bwana,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
hey Bwana, Bwana wangu,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Bwana wangu, eleza mavumbini juu tena nitaimba.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata ladha hizo kutoka kwa waimbaji wa Nyegezi Adventisti kutoka kule mkoani Mwanza, na tumepata ladha nyingine tena kutoka kwa waimbaji wa Cedars Family kutoka kule Tarime. Hebu tupate ladha hii sasa kutoka kwa waimbaji wa Mashahidi kutoka pale Morogoro mjini. Wao wanakuja na wimbo unaosema enyi wa Kristo. Enyi wa Kristo. Kwa nini enyi wa Kristo? Wao wanasema enyi wa Kristo, tuonyeshe wema. Tuonyeshe wema kwa majirani. Nipende kukuambia tu mpenzi mtazamaji ya kwamba hakuna hubiri kubwa kama maisha yetu kwa watu wanaotutazama. Sisi kama Wakristo tunapaswa maisha yetu yaweze kuakisi watu wanapotutazama wamuone Kristo katika maisha yetu. Waimbaji hao wanasema enyi wa Kristo tuonyeshe wema. Video hii pia imetayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Endelea kubarikiwa na wimbo huu wa enyi wa Kristo kutoka kwa waimbaji wa kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini.
Enyi Wakristo, tuonesheni wema, tuoneshe wema, onesheni wema kwa majirani wote, kwani mtapata mibaraka ya Bwana. Na tuoneshe wema, onesha wema, wema, kwa kutenda mema kutawafanya wengi wamuone Yesu, wapate okolewa. Na tuoneshe wema, onesha wema, wema, kwa kutenda mema kutawafanya wengi wamuone Yesu, wapate okolewa. Enyi Wakristo, tuhubirini neno, tuhubiri neno,
Enyi Wakristo ndio wimbo ambao unatoka hivi sasa hewani, ambao umeimbwa na waimbaji wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato pale Morogoro mjini, na nilitangulia tu kusema ya kwamba video hii imetayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Video nzuri kabisa, mpangilio wa picha, picha angavu, lakini pia kutoka picha moja kwenda nyingine inakupatia usikivu fulani, inakupatia kufuatilia video hii. Sasa wimbo mwingine kutoka kwa waimbaji hawa wa Mashahidi unasema ni habari njema, ni habari njema. Na kama tunavyofahamu tu ya kwamba tumepewa agizo kwenda kutangaza Injili kwa mataifa yote, tunapaswa tuwapelekee habari njema. Waimbaji hawa wanatubariki na wimbo wao unaosema ni habari njema. Tubarikiwe na wimbo huu.
Ni habari njema ya Yesu mfalme, anakuja na utukufu wa Bwana. Mwisho unakuja, yuaja haraka, na utukufu wake tutauona. Mwokozi yuaja, yuaja na utukufu wa Bwana, yuaja na utukufu wa Bwana. Yesu anasema, hakika narudi, tumwamini yeye aja na utukufu wa Bwana. Tangazeni kote habari njema, anakuja na utukufu wa Bwana. Mwisho unakuja, yuaja haraka, na utukufu wake tutauona. Mwokozi yuaja, yuaja na utukufu wa Bwana, yuaja na utukufu wa Bwana. Yesu anasema, hakika narudi, tumwamini yeye aja na utukufu wa Bwana.
Yuaja, yuaja,
Anakuja, jiandae kumlaki Bwana.
Yesu, Mungu yu pamoja
Anakuja Bwana, jiandae, Yesu yuaja na utukufu, nuru ya angaza, vyote vyatikiswa, parapanda yasikika, kila jicho litamuona Yesu aja kwa shangwe, shangwe, shangwe.
nasi.
Mungu yupo nasi, anakuja. Jiandae kumlaki, yuaja.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Na kabla sijaondoka, nilikwambia ya kwamba nitakuacha na bonus ya wimbo kutoka katika kundi la Sarafu Voices kutoka kule Tarime, Mara. Wimbo huu pia umetayarishwa katika studio za HopeMedia Mara Conference. Barikiwa na wimbo huu, video nzuri, mpangilio mzuri. Usisite kutuandikia maoni yako kupitia 0677 038 120 na maoni yako nitayasoma katika kipindi kijacho. Jina langu ni Zaki Maduhu. Tukutane tena siku nyingine wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Bye bye.
Nichukuliwe kwenda juu mbinguni. E Bwana, uniwezeshe kutembea nawe, hata siku nijapolala niwe na matumaini. Nia yangu Mwokozi, siku ukirudi, nichukuliwe kwenda juu mbinguni. Siku ukirudi kuchukua washindi, nami Bwana niwe mmoja wao. Natamani sana siku ukirudi, niuone uso wako e Bwana. Siku ukirudi kuchukua washindi, nami Bwana niwe mmoja wao. Natamani sana siku ukirudi, niuone uso wako e Bwana. E Bwana, nijaze nguvu za kushinda dhambi, uwepo wangu ujulikane kwako huko juu mbinguni. Nia yangu Mwokozi, siku ukirudi, unikumbuke kwenye jiji lako. E Bwana, nijaze nguvu za kushinda dhambi, uwepo wangu ujulikane kwako huko juu mbinguni. Nia yangu Mwokozi, siku ukirudi, unikumbuke kwenye jiji lako. Siku ukirudi kuchukua washindi, nami Bwana niwe mmoja wao. Natamani sana siku ukirudi, niuone uso wako e Bwana. Siku ukirudi kuchukua washindi, nami Bwana niwe mmoja wao. Natamani sana siku ukirudi, niuone uso wako e Bwana. Siku ukirudi kuchukua washindi, nami Bwana niwe mmoja wao.
Ukirudi mfalme washindi, nami Bwana niwe moja wao Yawe.
Natamani sana siku ukirudi, niuone uso
Natamani sana Baba, siku ukirudi Yesu wangu, niuone